Nipatie hizo pesa za baba.
Hivi Riziki, kwa nini mimi na wewe kila siku tuwe tunagombana?
Aha, sina ugomvi na wewe mimi, nimekwambia unipatie pesa.
Sasa nisikilize. Mimi niko na mchongo wangu, kesho nitapata pesa. Niachie hizi pesa leo nitumie, kesho mzee nitampa pesa zake.
Kwa sharti moja.
Lipi? Aha. Kumbe tatizo lako ni hilo tu. Sasa ungekuwa unasema sio kwamba kila siku tuwe tunagombana tu.
Na uhakikishe umezilipa.
Nitazilipa.
Isa. Isa.
Amina. Mfuata nini nyumbani kwangu?
Samahani. Najua mimi upendi kabisa nikija hapa kwako. Ila naomba unipe japo dakika moja tu.
Mimi nikupatie muda wewe wa mazungumzo. Tunaongelea nini Amina? Tunaongelea nini? Ha?
Isa. Tambua nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni. Naomba unisamehe. Kwa yote niliyokosea naomba unisamehe.
Nisikize kwa makini, sawa? Hata nikupe msamaha wa aina gani, hawezi badilisha chochote katika maisha yangu. Nimeamua kuenda hatua zingine na ninavyokuambia sasa hivi nakaribia kuoa.
Tatu.
Vipi mambo?
Poa tu.
Vipi, mbona leo uko mwenyewe? Bibi yuko wapi?
Ah, bibi hajisikii vizuri.
Anaumwa?
Ndiyo, ana wiki sasa.
Pole sana dadangu. Mungu ampe afueni haraka.
Asante.
Samaki bei gani leo?
Samaki hapa leo, hapa tuko na 50, hapa 30 na hapa 10.
Sasa mfungie mmoja wa 50 na mmoja wa 30.
Sawa. Naomba uende. Ondoka.
Kwa nini lakini?
Usinishike, usinishike. Toka, nenda zako.
Isa, nisamehe. Tambua kwamba mimi ndo nayekupenda. Au ndio nao hakupendi. Hakupendi Isa.
Nisikilize. Hayo ni maneno ya mkosaji tu na siwezi badilisha maamuzi yangu. Na kama nilivyokuambia, hivi karibuni mimi naoa. Naingia ndani na nikitoka nisikupate hapa nje kwangu.
Isa.
Nenda zako.
Isa. Isa. Isa.
Hamjambo?
Hatujambo.
Tatu, jambo.
Jambo.
Asante. Pesa yako hii hapa.
Asante dada. Yako ndio hii.
Kwaheri Tatu.
Haya.
Kesi. We Kesi. Riziki. Watoto za kwangu kwenda. Vitu naviacha hapa nje.
Karibu.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba. Karibu.
Nishukuru. Mzee wangu samahani. Ila nimeelekezwa hapa, sijui hapa ndo kwa mzee mwenyekiti, sijui kama nimekosea ama ndo hapa.
Ushafika baba. Karibu ukae bwana, karibu.
Asante.
Sijui nikusaidie vipi?
Mzee wangu, ujio wangu huu nimetoka mbali. Ila sijaletwa na jambo la kushtua sana hivi. Mimi shida yangu yenye ambayo imenileta huku ni shida moja tu. Mzee wangu, nasumbuliwa na shida ya shamba.
Shamba?
Ndio mzee wangu.
Shamba kivipi?
Alafu Kesi, Si uliniambia leo unawahi mzigo vipi?
Naam. Kusema kweli mimi sikufanikiwa, ila Sande ndiye ambaye amepata. Sasa itabidi tujaribu tena juma lijalo.
Basi sawa.
Lakini usijali, nitawahi.
Ehe, unakwenda wapi? Halafu wewe Kesi ni bora nimekuona. Wewe pumbavu, hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Hivi wewe Kesi, ni wa kuniibia ng'ombe yangu mimi?
Mzee Masego, mimi sijaiba ng'ombe yako mzee wangu.
Yaani unanifanya mimi sina akili sio?
Hapana mzee wangu.
Wewe na sahiba wako Jafari mlikuja mkachukua ng'ombe yangu mkaichinja na mkaenda kuiuza sokoni.
Mzee Masego, mimi
Hivi wewe Isa hakujui?
Isa mimi ananifahamu na ni kweli tuliuza nyama sokoni.
Unaweza kuwa umenielewa vibaya, ila sijakuja na nia mbaya wala ila nimezunguka sana.
Naam. Naam. Naam.
Penye ambapo umeniona hapa nimetoka Malindi mpaka kufika huko. Sasa nilikuwa nahitaji shamba ya kununua.
Naam.
Sasa nikadirectiwa huko, kuna rafiki yangu niliongea naye, akanambia ukifika kuna sehemu nyingine inaitwa Nguri.
Naam.
Ukifika huko tu ukienda ukiulizia huko utapata shamba. Ndio maana imenitoa huko mpaka nimefika hapa. Nilivyoshuka kule stage nikadirectiwa kwa mzee mwenyekiti.
Ni sawa na hapa kweli umefika. Lakini kwambe kwa ukweli kwa sasa hapa kwangu mimi sina shamba kwa hapa kwangu. Lakini nina rafiki yangu ambaye yuitwa Mzee Masego. Nakumbuka yeye kuniambia kwamba ana sehemu yake ndogo alikuwa anataka aiuze kwa sababu ya kukimu matatizo yake. Hebu nikie namba yako hapa.
Na kwani mzee wangu huko kwenye ambapo anaishi huyo rafiki yako ni mbali sana, siwezi fika maana nimetoka mbali.
Baba, madamu umefanya safari ya hiyo mbali na hapa kweli kweli ukapafika, kuwa mtu wa subra, kwani Mwenyezi Mungu anapenda mtu mwenye subra. Ushanielewa? Na wewe wacha, mimi nitamtafuta, nitazungumza naye. Baada ya siku mbili tatu hapa nitakupigia simu nikuelezee tumefikia wapi.
Haya mzee wangu, mimi nimeshukuru.
Naam.
Ningeomba kukuacha.
Kwanza ngoja. Jina hukuniambia. Waitwa nani?
Mzee wangu mimi naitwa Mr. Mkare.
Mkare. Mkare anikumbusha bwana mmoja ambaye nilifanya naye kazi kabla sija staafu. Lakini usijali, madamu utakuwa jirani yangu na nakwambia shamba utapata.
Haya, mimi nimeshukuru mzee wangu, acha nikuache.
Hakuna nini.
Mimi nimeshukuru sana.
Haya baba.
Haya, Haya, pia na wewe nisalimie na wenye ambao sijawajua.
Msalimie wajukuu zangu. Shukrani, shukrani baba. Asante.
Lakini sio ng'ombe yako mzee wangu.
Mimi sitaki maneno Kesi. Nahitaji ng'ombe yangu. Namwambie mwenyekiti mimi nitakuja huko.
Lakini mzee Masego,
Kelele, lakini nini? Ama unataka nikufanye mfano hapa kijijini?
Hapana, isifikie huko. Isifikie huko mzee wangu.
Na wewe siku nitakuona na huu mpumbavu wako, ndio siku utatafuta babako. Nenda. Na wewe kaa mbali na binti yangu. Na bado nahitaji ng'ombe yangu.
Nimekusikia mzee Masego.